DJ, hebu nikuomba unisogezee binti yetu mpendwa, malkia wa nguvu, binti aliyepewa kila kitu. Karibu sana binti. Asante. Useme nini na wakati mume ushampata? Una cha kusema tena? Karibu bibi. Karibu malkia wa nguvu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri sana, siku takatifu. Yaani kwangu mimi naona ni siku ya furaha sana ambayo siwezi kuisahau. Nimepewa nafasi ya kutambulisha ndugu zangu wote waliofika mahali hapa, lakini nilikuwa naomba nitambue uwepo wenu nyie wote mlioko ukumbini hapa jamani. Pia ningependa kutambua uwepo wa wazazi wangu, baba na mama yangu, Mr. and Mrs. Richard, msimame jamani. Pia ningependa kutambua uwepo wa shangazi yangu kipenzi. Shangazi yangu, naomba usimame. Ningependa kutambua uwepo wa mama yangu mkubwa. Naomba usimame jamani, nakupenda sana. Ningependa kutambua uwepo wa baba yangu mdogo pamoja na mke wake. Nawapenda sana. Naomba msimame. Pia ningependa kutambua uwepo wa mama zangu wadogo. Popote mlipo jamani, msimame. Ningependa kutambua uwepo. Ningependa kuanza na madada zangu, lakini ngoja nianze na wifi yangu kwa heshima ya kakaangu. Wifi yangu kipenzi, naomba usimame. Napenda kutambua uwepo wa dada zangu wote mliofika siku hii ya leo. Naomba msimame jamani, nawapenda sana. Hapa napenda kutambua uwepo wa mdogo wangu Joliti. Naomba usimame, nimekupa jamani mwenyewe. Huyu ndiye mtambulisha sasa hivi jamani, ni mdogo wangu. Nikitoka mimi ndo anapata yeye, mdogo wangu wa kiume. Collins, naomba usimame. Nimependa kumtambulisha yeye peke yake peke yake tu kwa sababu jamani, huyu mdogo wangu mimi yani ni kama pacha wangu. Yani kila kitu jamani, mimi na yeye, mimi na yeye tu hivi. Nitakachotaka mimi na yeye anataka, yani sasa hivi naondoka. Ngoja nitoe siri moja, nitoe siri kwamba kuna kochi moja ambalo lilikuwa karibu na TV jamani. Tulikuwa Kila mtu anataka kukaa yeye. Sasa hivi nimekuachia.
Wow.
Mwisho wa yote nilikuwa naomba kumtambulisha. Kabla ya kufika mwisho jamani, kuna mtu kwanza kumsahau. Ningeomba kutambua uwepo wa matroni wangu jamani. Nakupenda sana. Mwisho wa yote naomba nimtambulishe lahazizi wangu,
Oh.
chaguo langu, mapigo ya moyo wangu,
Wow. Naam.
ambaye anafanya presha yangu ishuke, presha yangu ipande.
Oh. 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 Ah. Hapo sasa.
Ningependa kumtambulisha rafiki yangu, yaani majina yote mazuri jamani, ningetamani kumuita yeye, mume wangu mpenzi Jacob.
DJ Ibo, asante. Nikupongeze kwanza. Wageni walikuwa wanapasubiri pale ndio walikuwa patamu. Ulipoanza kupagusa tu kwenye pressure ipande, pressure ishuke. Wakaanza hapo ndo penyewe. Kiukweli nikupongeze sana. Wageni waalikwa, kweli si kweli? Yaani utambulisho tu unatusababisha sisi tujisikie kwamba basi ndo kabisa huyu jamaa aibiwi wala afanyi nini. Jamani, napenda nimtambulishe chaguo la moyo wangu. Yaani vile vituko vya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ndio vimerudi hapa. Yaani hivi vituko vyote vya Mondi na Wema vimerudi. Naomba nimtambulishe ma pressure ipandi, pressure ishuki. Akiangalia jamaa kama vile anataka kukanyaga red carpet aondoke, anapata pressure. Chaguo la moyo wangu, la hazizi wangu, majina yote mazuri kwa sauti nzuri. Jamaa akatoka kule alipo, moyo ukamshinda, akasogea. DJ Ibo, sogeza wawili hao waliopendana. Mpe haki yake. Mpe haki yake.